Unaambiwa ile safari ya waziri wa mambo ya nje wa Iran Bwana Abbas Araghchi ambayo alitangaza ni ziara ya kutembelea mataifa matatu. Alianza Pakistan, akaenda Oman na leo atakutana na waziri wa mambo ya nje wa Urusi, lakini pia atakutana na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Sasa kabla aende Urusi, mtakumbuka alikuwa Oman, ambapo akiwa Oman alikutana na mwanamfalme wa pale Oman. Stori yake ninayo hapa, nitawaambia. Lakini kabla aunganishe safari kuelekea Urusi, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alilazimika kurudi Islamabad, Pakistan. Mnajua ni kwa sababu gani? Nawaambia sababu ambazo zilimfanya huyu jamaa akarejea tena kule nchini Pakistan. Yaani kwa kifupi, mambo yanazidi kuwa mabaya kwa taifa la Marekani. Hali ni ngumu sana kwa taifa la Marekani. Kwa hisani kubwa kabisa ya PMP Company Limited, kwa wewe ambaye unahitaji kujenga choo cha kisasa ambacho hakijai, choo ambacho kinachukua eneo dogo, choo ambacho kinapamba nyumba, lakini choo ambacho ukikijenga kinatumika zaidi ya miaka 50 bila kuita gari ya kunyonya uchafu, maana magari ya kunyonya uchafu ni gharama kubwa zaidi. Unahitaji kuweza kujengewa choo hiki na PMP Company Limited. Kama unamiliki sheli, una shule labda, mna msikiti, kanisa au kitu chochote ambacho kinachukua watu wengi, apartments au una nyumba za wapangaji au unaishi katika eneo ambalo unaona eneo lako ni dogo sana, unahofia kuendelea kuchimba mashimo ambayo yanaweza yakawa ni scattered, piga simu sasa hivi 0768643243. Nairudia 0768643243. PMP Company Limited wako jijini Dar es Salaam, lakini wanafanya kazi nchi nzima. Sasa bwana, unaambiwa ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi inawapasua kichwa sana wa Marekani, na hasa mtu ambaye anateseka kuliko wote ni rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Na ndio maana juzi wametengeneza lile tukio la kushambuliwa kwa rais wa Marekani pamoja na familia yake, kwa maana ya mke wake, lakini pia mke wa JD Vance pamoja na JD Vance mwenyewe, pamoja na matukio mengine ambayo mmeyasikia. Najua mmejua kwamba wakati shambulizi limetokea, yani mtu wa kwanza ambaye alikuwa wa kwanza kuondolewa ukumbini pale alikuwa ni makamu wa rais wa Marekani JD Vance. Imagine walimwacha rais wa taifa hilo halafu akamkimbilia makamu wa rais, na baada ya hapo, baada ya kuwa wamechukuliwa, basi wake za marais wakawa wametelekezwa huko. Mambo yalikuwa ni mazito, mfano hakuna. Sasa ile ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi, mazee, ni ziara hatari sana kwa watu ambao labda mambo ya geopolitics hamfuatilii sana au hamuelewi, sijui iko hivi. Araghchi alipofika pale Pakistan, alipokutana na waziri mkuu wa Pakistan pamoja na ile delegation ambao walikutana nayo, ni kwamba Iran walipeleka kile ambacho wao wanakitaka. Yaani wanasema hivi, tulipeleka mapendekezo ambayo ni mapendekezo yanayotekelezeka. Sio kama unanielewa. Unajua mtu akikwambia tumepeleka kitu ambacho kinatekelezeka, maana yake ni kwamba hiyo ni kama amri. Yaani ni vile kama unaona labda mamlaka ya mapato Tanzania TRA wanakukadiria uweze kulipa. Sasa wanakwambia tumemkadiria kitu ambacho kinatekelezeka. Yaani ni lazima uilipe hiyo kodi. Sasa na Wairan na wenyewe walisema hivi, tumepeleka mapendekezo ambayo yanatekelezeka. Na mtakumbuka wakati huyu Abbas Araghchi anatangaza hiyo visit ya mataifa matatu, tayari kulikuwa kuna mpango Marekani kupitia kwa Bwana Donald Trump alitaka kupeleka wale wawakilishi akina Jared Kushner pamoja na Steve Witkoff na JD Vance, walikuwa wanatakiwa kwenda Islamabad kukutana na Iran. Wa Iran wakasema hatutaki kukutana na ninyi kwa sababu mnatutisha, mnatuambia mambo ambayo ni ya hovyo, hatuyaelewi. Kwa hiyo sisi ndio tutakaoamua nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Masaa machache baadaye rais wa Marekani Donald Trump akatangaza kwamba amesitisha safari ya Jared Kushner pamoja na Witkoff na huyo JD Vance kwenda kule Islamabad baada ya Iran kuwa wamegomea hayo mazungumzo. Kwa hiyo Iran wakawa ndio ambao wameshikilia hatima ya Marekani kwenye awamu ya tatu ya mazungumzo. Sasa hiyo awamu ya tatu yenyewe ya mazungumzo unajua ilikuwaje? Iran Wakamwambia Pakistan, mwambie ndugu yako ambaye anakutuma uje utusuluhishe kwamba anatakiwa apokee vipengele vyetu sisi ambavyo vinatekelezeka, na kama hatapokea hivi vipengele ambavyo vinatekelezeka, sisi tuko tayari kupigana hata miaka 100 mbeleni. Hii ni hatari. Basi bwana wa Iran wakaondoka wakaelekea zao Oman. Baada ya kuondoka tu, Pakistani ikabidi wawasilishe majibu kwa Iran, kwa Marekani. Walipowasilisha majibu kwa Marekani, Marekani akamwambia mbona hawa jamani kama wamekamia sana. Basi ikabidi wampe majibu. Trump akasema hivi, unajua wa Iran wametushtukiza. Wa Iran wametupa mapendekezo ambayo ni ya kushtukiza. Na wa Iran wakamwambia kama tumewapa mapendekezo ya kushtukiza basi sawa, lakini sisi hayo ndio mapendekezo yetu. Ikapigwa simu ya moja kwa moja kutoka Marekani kwenda Pakistan. Pakistan wakapiga simu moja kwa moja kwenda kwa Iran, kwa sababu wanajua kabisa Muiran akitoka Oman moja kwa moja atakwenda wapi? Atakwenda Urusi. Atakapokwenda kule Urusi, mtajua Urusi ni mshirika mzuri sana wa huyo Iran. Kwa hiyo akamwambia tunaomba basi umwambie huyo bwana Araghchi aje uwaeleze kile ambacho na sisi tumekiwasilisha. Basi bwana Araghchi ikabidi ageuze ndege yake na msafara wake ambao unasindikizwa na ndege za kivita sio chini ya 8. Basi wakaenda tena pale Islamabad na wakakutana tena, na kwa hiyo hiyo dharurani ilikuwa ni meeting ya almost kama dakika 20 30, yani haikuzidi hata lisali moja. Wakazungumza walichozungumza, wa Iran wakamwambia, yani sisi msimamo wetu uko pale pale. Marekani alimwambia hivi yule Mpakistani kwamba mwambie wa Iran ule mchezo ambao waliufanyaga mara ya kwanza. Marekani aliwaambia hivi wa Iran basi wakubali ni kama wamesalenda ili waweze kusitisha, yani wa Iran wajishushe chini waonekane ni kama wamesalenda ili wamalize hayo mapigano. Mwirani akamwambia hivi na wanukuu, ili amani ya dunia iwepo, labda rais wa Marekani bwana Donald Trump awe amesinzia au amekufa. Mwisho wa kunukuu. Yani wa Irani wanasema hawawezi wakakubali kujisalimisha au kujishusha eti kisa wampe heshima Marekani. Hili jambo na lenyewe rais wa Marekani bwana Donald Trump limempasua vibaya mno. Sasa leo huyo waziri wa mambo ya nje wa Iran bwana Abbas Araghchi huyo kaelekea zake Moscow, na huko atakutana na waziri wa mambo ya nje, atakutana na delegation nyingine, lakini big point atakutana na rais wa Urusi bwana Vladimir Putin katika mazungumzo yao. Kwa hiki ndicho ambacho kinaendelea. Kwa wale ambao labda mlikuwa hamjui vizuri nini ambacho kinaendelea, Muiran amemshika pabaya sana Marekani. Na Marekani katengeneza ile conspiracy ile ya juzi kwamba sijui oh, kashambuliwa sijui kafanywa nini. Yule jamaa yule colonel ambaye alifanya mashambulizi kwenye hiyo ukumbi pale Washington, ni kwamba kwanza huyo jamaa inasemekana ni mshirika wa Israel Defense Force, na hata kipindi cha nyuma kabla hajafanya yale mashambulizi pale alikuwa tayari kuna vitu ambavyo amefanya. Ni moja kati ya watu ambao walitafutwa sana mtandaoni huko, walimsachi sana huko mtandaoni huyo jamaa aliyefanya yale mashambulizi pale. Sasa unajiuliza kwa haraka haraka maswali ambayo ni mepesi sana. Hivi yule jamaa unajua aliingia pale baada ya rais wa Marekani kuingia ukumbini, makamu wa rais kuingia ukumbini, sijui waziri wa ulinzi kuingia ukumbini, au akina Witkoff kuingia ukumbini, wote walikuwa wameshaingia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ulinzi kwenye ile hotel ulikuwa ni 100%, yani ulikuwa ni ulinzi ambao ni 100% pana ulinzi. Imagine, ina maana huyo jamaa alipita na silaha zote, akaingia mpaka ndani, akaanza kurusha hayo marisasi pamoja na mambo mengine. Kwa mtu mwenye akili ya kawaida kabisa ambao unafikiria nje ya boksi, utagundua kwamba Marekani wanataka kutengeneza kitu ni kama cha kuona rais wa Marekani bwana Donald Trump anawindwa sana. Na yeye mwenyewe akasema hivi, unajua moja kati ya professional ngumu sana ni professional ya urais. Kwa hiyo anasema anawindwa kwa sababu eti yeye ni rais. Ni mchezo ambao wameucheza, lakini na huo mchezo wanasema wanafanya hivyo ili watupe lawama wapi? Watupe lawama kwa Iran. Muirani mwenyewe anawaambia hivi, sisi bado tupo na tupo sana. Hatuachi leo, hatuachi kesho, mpaka mtakapokuwa mmetuambia kwa nini mlianza kutushambulia na mkubali masharti ambayo sisi tunayatoa. Haya bwana, ukiachilia mbali hilo, tumeona spika wa bunge la Iran Mohamed Bagher Ghalibaf ameionya Marekani kwamba tayari wameshatumia kiasi kikubwa sana, yani wametumia karibia mbinu zao zote za ushawishi duniani Lakini mwisho wa siku wamefeli. Wametumia mbinu zote za ushawishi kwenye masoko ya mafuta, lakini bado wameshindwa kutoboa wa Marekani. Spika huyu wa bunge amesema kwamba yani ni majibu ya moja kwa moja kufuatia uchokozi mpya kutoka kwa utawala wa Marekani. Amesema Marekani wana udhaifu mkubwa katika soko la mafuta. Teheran ina kadi muhimu za kimkakati ambazo bado haijazitumia. Ghalibaf ametumia mtandao ya kijamii Jumapili ya tarehe 26, amekosoa kwa hoja madhubuti madai ya Marekani kuhusu uwezo wake wa kuidhibiti nishati, akiikumbusha Washington kuwa mizani ya mafuta duniani bado ipo sawa na Iran bado ndiyo nyenzo muhimu ambayo hiyo nyenzo haijatumika hata kidogo. Aliandika maneno haya ambayo nafikiri it's better you guys mkaelewa. Kupitia katika mitandao yake ya kijamii, huyu spika wa bunge la Iran Mohamed Bagher Ghalibaf aliandika maneno haya. Sasa sijui nipige kabisa Kiingereza kama alivyokuwa ameandika yeye ili tuweze kuelewana vizuri, cause I believe nikiongea kwa Kiingereza itakuwa ni rahisi zaidi. Aliandika hivi: let's see, supply cards, demand cards. Akaandika hivi: SOH partly played plus BEM unplayed plus pipelines unplayed, investment released played, demand destruction part played, more price adjustment to come. Sasa kwa hizo ni lugha ambazo zinatumika, ni lugha za kiuchumi, yani ni lugha za kiuchumi. Anasema hivi, ngoja kwanza tuone. Wanajigamba kwamba wao ndio wanazo kadi za dunia, yani kadi za una, yani mtu anapokuwa ni kama Marekani walitangaza kwamba wao ndio ambao wameshikilia nishati ya mafuta duniani, yani wao ndio ambao wanaamua. Kwanza wana mapipa mengi ya mafuta, kwa hiyo dunia sasa hivi italazimika kuendeshwa na Marekani. Hiyo ndio kadi ambayo Marekani wakasema wanayo. Sasa akaja huyu bwana Ghalibaf, spika wa bunge, wanakejeli vibaya mno hao wa Iran. Akasema hivi, wa Iran wanayo kadi ya uzalishaji, wa Marekani wana kadi ya uhitaji wa hiyo rasilimali. Sio kama unanielewa. Akasema hivi, SOH imetumika kwa sehemu, ukijumlisha na BEM haijatumika, mabomba ya mafuta hayajatumika, ni sawasawa na kuachia akiba ambayo imetumika, kupungua kwa mahitaji imetumika kwa sehemu, na marekebisho zaidi ya bei yanakuja. Sasa hapa nafikiri nitakuwa nimewavuruga kidogo. Yaani hapa ni kama mtu anayekuambia hivi, yani kadi ya uzalishaji ni wa Iran, wao bado wana rasilimali nyingi sana ya mafuta. Marekani anahitaji mafuta, lakini wa Iran bado wana sehemu kubwa sana ya mafuta ambayo tayari yameshachimbwa hayajatumika. Wana sehemu kubwa ya mafuta ambayo yamechimbwa yanaitwa Brent, wanasema bado hayajatumika. Wana mabomba ya mafuta mengi sana ambayo bado hayajatumika. Kinachofanyika sasa hivi wa Marekani ni kwamba wanalazimika kuachia akiba, yani akiba ya Marekani ambao walikuwa wanaitumia sasa hivi imetumika. Kupungua kwa mahitaji yani mahitaji sasa hivi, yani badala ya kuwa mahitaji yanapungua, mahitaji ndio yanaongezeka kwa kiasi kikubwa. Wanasema imetumika kwa sehemu, na anasema ukijumlisha na marekebisho zaidi ya bei, yani bei zitaongezeka zaidi hivi karibuni. Amezungumza huyo Mohamed Bagher Ghalibaf, kwa maana ya kwamba wao bado wana control supply chain ya mafuta duniani tofauti na ambavyo Marekani anaeleza. Kwa hiyo ukiongeza Iran kwamba tunaelekea katika msimu wa kiangazi, maana yake ni kwamba Marekani pamoja na mataifa mengi sana yatakuwa na uhitaji mkubwa sana wa hayo mafuta ya stuff. Ujumbe huu unatafsiriwa kama onyo, lakini ni ujumbe wa moja kwa moja kwa watunga sera wa Marekani kwamba wasichanganye hatua za muda mfupi za soko na nguvu halisi ya kimkakati. Sawa? Wakati Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ikiwa imeanzisha kwa kiwango kidogo tu baadhi ya vyanzo, yani ya chaguo zake, ikiwemo mlango bahari wa Hormuz, mlango bahari wa Bab el Mandeb Strait pamoja na njia kuu za mabomba ya mafuta. Marekani wametumia sehemu kubwa ya hatua zake za haraka na rahisi, hasa kuachia akiba ya mafuta ya dharura na kuweka shinikizo kwa upande wa mahitaji. Sijui kama mmenielewa. Kwa hiyo Wairani wenyewe wanawaambia tumefunga tu kamlango ka Strait of Hormuz, sijui tumefunga kamlango ka sijui hiyo Bab el Mandeb Strait pamoja na njia kuu za mabomba ya mafuta kwa kiwango kidogo sana. Tayari Wamarekani wamefungua turbo zote za mafuta waliokuwa nayo ya akiba, wameanza kuyauza pamoja na mambo mengine. Sasa Iran manake hapa anataka kutuambia kwamba kama hapo tumezuia tu hako kamlango, je, tukibinya kabisa tukasema there is no exploration, hakuna hiyo construction, hamna kitu chochote kile, maana yake ni kwamba dunia itaingia kwenye wakati mgumu sana. Sasa wanatuma ujumbe wa moja kwa moja kwa watunga sera wa Marekani kwamba mwangalieni huyo rais wa Marekani Bwana Donald Trump, akili ambayo anaitumia ni akili ndogo sana dhidi ya akili kubwa ambayo inatumiwa na wa Iran. Semeni na mimi hapo chini kwenye comment section ili tuwe sehemu ya wale ambao tunashiriki mjadala huu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele